Hii ni shule ya bweni ya ajabu. Wanafunzi hapa hawatakiwi kusoma wala kufanya kazi za nyumbani, lakini wote ni lazima wawe wasichana walio umri wa chini ya miaka 16, na kazi yao pekee ya kila siku ni kupanga foleni kwa ajili ya usafi wa uso na ngozi. Wakati wa kuosha uso wanapofika, ni lazima wafike kwenye beseni kwa wakati, wakabiliane na kamera, kisha waoshe nyuso zao mara kwa mara hadi taa ya kijani ukutani iwake. Ni hapo tu ambapo kuosha uso kwa wasichana kunachukuliwa kuwa kumekamilika vizuri. Kama msichana atakosa muda wake kuosha uso na taa nyekundu iwake, atachukuliwa na walinzi warefu na wenye nguvu na kupewa adhabu isiyojulikana. Wanafunzi wengine wote lazima wakabiliane na ukuta huku wakiinamisha vichwa vyao chini. Hawawezi kufanya chochote ila kutazama walinzi wanapomchukua msichana huyo. Wasichana hawa ni yatima, walichukuliwa na shule tangu wakiwa wadogo. Miaka 16 baadaye, wasichana hao wote wamekuwa. Kwa miaka mingi wamekuwa wakifuata sheria ndani ya shule. Wanapokuwa wakitizama vifaa vya kusomea, hata kama kompyuta inapata hitilafu, ni lazima wasubiri hadi kengele ipigwe ndio waondoke. Na mwalimu wa kike huambia kila mara kuwa dunia nje inakabiliwa na maangamizi na hewa imejaa na sumu hatari. Kwa hiyo shule imewapatia vidonge vya vitamin. Wanapaswa kuchukua kidonge kimoja kila siku kwa ajili ya kuondoa sumu. Na kadri wasichana wanapozidi kuzeeka kila mwaka, wanahamia ghorofa ya juu zaidi mpaka siku wanapohamishwa kwenda ghorofa ya 16. Mwalimu wa kike aliwakusanya wote kwa pamoja, kisha akawaambia kwamba masomo yao yamekamilika na muda si mrefu wazazi matajiri wangekuja kuwapokea kwa ajili ya kuwasili. Bila kutegemewa, wasichana wote isipokuwa Lucy walifurahi sana, hasa Annie kwa sababu alikuwa mwanafunzi bora zaidi miongoni mwa rika lake. Lakini siku iliyofuata Annie alipokuwa akisafisha, Lucy alimfuata kwa ghafla, akatazama huku na kule kuhakikisha hakuna mtu, kisha akamwambia kimya kimya, usimeze kidonge cha vitamin leo usiku. Annie alichanganyikiwa sana, lakini kabla Lucy hajamaliza kueleza, mwanafunzi mwingine aliingia. Annie aliitwa aende. Lucy alipoona hivyo alikata tamaa. Muda wa kuchukua vitamin ulipofika, ingawa Annie alikuwa na mashaka, alipotazama kamera alimeza kidonge bila kusita, lakini baada ya hapo alienda bafuni kimya kimya na akakitema kidonge ambacho hakuwa amekimeza kwenye choo. Annie alijuta na kufunika mdomo wake kwa hofu kwa sababu alikuwa amevunja sheria za shule. Lakini cha kushangaza, Annie aligundua jambo lisilo la kawaida. Alishindwa kupata usingizi usiku huo. Alitaka kuzungumza na msichana aliyelala karibu naye, lakini msichana huyo tayari alikuwa amelala usingizi mzito. Lucy aliposikia sauti aliketi ghafla, akamwambia Annie kuwa isipokuwa wao wawili, wengine wote hawawezi kuamka kwa sababu kile alichopewa sio vitamini bali ni pipi za sukari zinazowasaidia kulala. Kabla Lucy hajamaliza kuzungumza, sauti ya hatua za miguu zilisikika koridoni. Wote wawili walilala kwa tahadhari, wakijifanya wamelala. Kisha wakamwona mwalimu wa kike akiingia akiwa na walinzi wawili. Kwa maelezo ya mwalimu, walinzi walimbeba Annie pamoja na msichana mwingine.